Hii ni pombe ilimlemea.
Alikuwa ananuka tu pombe.
Hii ni pombe ilimlemea.
Na ningependa kusema area hii giza ni nyingi na barabara ni mbaya. Kama tunaweza tengenezewa barabara ndio kuwe na access, maana hii maji imejaa hapa, barabara imekuwa mbaya, na security pia iwe improved, maana hizi vitu zimeongezeka area hii sana. Maana usiku hujui nani anatembea, ni mtu mbaya ama ni mtu mzuri, lakini kukiwa na light unaweza angalia ukaona. Asante.
Jina naitwa Josephat Mkulambusi, mimi ni mwanabodaboda hapa Dina. Mimi wakati nimepita nikapata huyu ndugu yetu amekufa, nasikia ati alikufa usiku. Tunakashifu mauaji katika area hii. Sasa huyu mwanaume ameacha familia yake, ameacha watoto wake, sasa watafanya namna gani? Tunahitaji serikali itusaidie upande wa security. Security hapa Dina imekuwa mbaya sana, wameua watu wengi, na sisi kama wakaaji wa Dina tumechoka, tumechoka, na siku yoyote tunaweza beba matawi kwa barabara. Tunakashifu mauaji, majambazi wamekuwa wengi, hata wafanyi biashara hawana amani. Sisi kama wanabodaboda hatuna amani. Tafadhali serikali.
Majina naitwa Kevin Were Wanami, nafanyanga naye kazi. Leo asubuhi nimemtafutanga tuende naye kazi kuanzia saa 12 sijampata. Nimetafuta penye anakuanga sijampata. Hata sasa nimeshtuka sana wakiniambia huko Dina amepatikana hapa. Sasa ndio nimemwona nashtuka. Sasa hii ni nini? Yani tulikuwa naye juzi nikamwambianga tunaenda naye kazi mahali. Sasa ndio nimemtafutanga leo.
Kwa jina naitwa Patrick Mtembei. Mimi ndio naishi kwa hiyo nyumba ambayo huyu marehemu amelala hapo nje. Huyu nikitoka nikienda barabarani kuchukua viazi nikapinduka, maana lazima niangalie ni varanda ya kwangu. Nikaona amelala kwa hiyo ukuta, ameingiza kichwa na miguu imelewalewa hivi, nikaona huyu ni mtu. Nikaenda nikaita, "We, we," mtu atingishiki. Sasa ikabidi nianze kuita majirani, nikaita majirani wakakuja, nikapigia mkasa akakuja. Ndio watu wakazidi kuwa wengi, ndio baadaye tukaona huyu mtu hayuko hai, maana amekaa hii position muda mrefu sana. Ndio baadaye tukajulisha watu wa serikali.
Kwanza kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Agnes Njakusi, ni village manager wa hii area inaitwa Maroro. Nimepigiwa simu kitu kama saa 12 ati kuna mtu amepatikana kwa varanda hapo kwa kliniki. Sasa vile nimekuja nimepata huyo mtu. Sasa nimepitisha watu wameona huyu mtu wanamjua, anaitwa Anthony, anatoka kijiji anaitwa Seti.